Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Toka Planta Media tumeweza kupokea taarifa ambayo inatoka South Africa ambayo inamuhusu mwanamama Zari the Boss Lady ambaye anadai kwamba ametelekezewa watoto na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi TV. Sasa kama unavyofahamu, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na Diamond Platnumz ameweza kujipatia watoto wawili akiwa na mwanamama Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan. Ni watoto ambao ni wa Diamond Platnumz na sio wa kusingiziwa kabisa. Sasa mwanamama Zari the Boss Lady ameweza kusema kwenye mitandao ya kijamii kwamba zeni kama mtu mzima Diamond Platnumz atoe ushirikiano kabisa kwenye kuwalea watoto wao. Kama unakumbuka taarifa ambazo zilikuwa zinamuhusu Diamond Platnumz kuhusiana na kumtelekeza baba yake ambaye ni mgonjwa, design kama anaumwa miguu, na taarifa ambazo tulikuwa tumekuletea ni kwamba baba yake ilibidi akatwe mguu. Ni taarifa ambazo zilikuwa zimetoka kwa madaktari, lakini Diamond Platnumz aliweza kukanusha. Design kama mwanamama Zari the Boss Lady ni moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiongelea. Though Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa wako kwenye mahusiano na bimdada Tanasha Donna kutoka 254 kule nchini Kenya, na wapenzi hao wawili wameshatangaza ndoa kabisa. Design kama Diamond Platnumz amekubali kabisa kufunga pingu za maisha na mwanadada Tanasha Donna kutoka kule 254 ambaye ni mtangazaji wa redio, na hichi hapa kitu kinaweza kikasababisha mgogoro mkubwa kabisa katika mahusiano ya Diamond Platnumz, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimeanza kupomp up sana ni pamoja na Diamond Platnumz kutelekeza watoto. Sasa ikiwa Diamond Platnumz atamuoa mwanadada Tanasha Donna, je, watoto wa Zari the Boss Lady wanaweza kukanyaga kwa Tanasha Donna kwa sababu baba yao anaishi na mwanamke mwingine? Au watoto wa Zari the Boss Lady wanaweza wakaishi pamoja na mwanadada Tanasha Donna kwa sababu baba yao ameweza kuoa mwanamke mwingine? Ni moja kati ya kitu ambacho kina pump up sana, na kama unavyoelewa Zari ni mwanamke ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na wanaume kadhaa. Kwa Diamond Platnumz ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo anakutana nayo, kwa sababu kwa sasa anahusishwa na kutelekeza watoto, na ni moja kati ya kitu ambacho kisheria unaweza ukafikishwa mahakamani na vitu vikaenda viral sana, na ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kuharibu kabisa CV ya Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka CV inaweza kuharibika kwa muda mfupi sana. Kama unakumbuka Hamisa Mobetto alivyoweza kukiwasha mitandao ya kijamii yote ilikuwa inamuongelea Diamond Platnumz television na vitu kama hivyo, na ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikapompa po na hata ukashindwa kufanya mambo mengine. Sasa kama Diamond Platnumz anamuoa mwanadada Tanasha Donna, na Diamond Platnumz ni mtu wa Kiislamu, kwa hiyo inamruhusu, dini yake inamruhusu kuoa wanawake wawili. Hii hapa imekaaje kwa mwanamama Zari the Boss Lady ikiwa Diamond Platnumz anaweza kufanya uamuzi wa kuamua kumuoa Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu yeye ni Muislamu na ni kitu ambacho kinaruhusiwa kabisa kidini na anaweza kufanya hivyo na ana uwezo wa kufanya hivyo. Nimeona nikusogezee hii hapa story kubwa sana ambayo imeendelea kupompa hapo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu moja kati ya kitu kikubwa sana ni kuweza kuishi na familia yako. Though si wote tunafahamu kabisa familia ni baba, mama na watoto, au sio? Sasa kama Diamond Platnumz anapata tuhuma kama hizi, kwa nini asivute jiko tu akamchukua mwanamama Zari the Boss Lady, na yeye ni Muislamu kabisa, Nasibu Abduli, wakaweza kuishi pamoja, Tanasha na yeye akaishi pamoja na Diamond Platnumz. Kinachomata ni mapenzi tu ya dhati, kwa sababu Waislamu bwana wanaruhusiwa kufanya kitu chochote. Hii hapa ni Planta Media, na hii hapa ni moja kati ya story kubwa sana ambayo tumeona tukusogezee leo. Unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu ukatano notification ili kuwa kwanza kupata hizi hapa update ambazo sisi tunakupa kila siku. Na kukumbusha tena tu ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.